Zaka nyeusi. Zaka nyeusi ni maombi ya wale wezi wa sadaka ya zaka wasiotoa hata kidogo. Nukta. Je, mkato, laana ya zaka nyeusi humfanya mtu awe maskini? Kiulizo. Hata akiwa na mafanikio, uzao wake utakuwa wa kimaskini tu. Mkato, kwa kuwa jambazi sugu. Nukta. Fungua semi. Je, mkato, mwanadamu atamwibia Mungu? Funga semi. Nukta. Watu walikuwa wanamwibia Mungu kwa kushindwa kuleta zaka zao ndani ya mabano sehemu ya 10 ya mapato yao. Nukta. Mungu aliwalaani watu wenye uchoyo, mkato, na kuwabariki wale waliotegemeza kazi zake. Nukta mkato. Waumini wa Agano Jipya ndilo kanisa, mkato, wanatakiwa kutoa ili kutegemeza kazi ya Bwana nyumbani na katika shamba la umisheni. Nukta. Amina.
Amina.
Zaka nyeusi
Amina.
ni hayo najisi ambayo hayatoi,
Amina.
yamevalisha watoto wao katika njia ya giza,
Amina.
wanatesa watoto wao,
Amina.
wanawafanya watoto wao wasibarikiwe,
Amina.
wanatupa watoto wageuke kuwa walevi.
Amina.
Mambo yanayofanya watoto wetu
Amina.
yanatokana sisi wenyewe.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Maandiko yanasema
Amina.
wazazi walikula matunda,
Amina.
walitenda dhambi,
Amina.
watoto
Amina.
wakapata neno kuwa gani?
Amina.
Hii neno kuwa gani?
Amina.
Kwamba matokeo ya vitu vilivyofanya baba zetu
Amina.
sana imekuja kwetu,
Amina.
kwa sababu kutujengea mazingira mazuri ya kumuomba Mungu.
Amina.
Walienda kama wewe mwenyewe unaheshimu matambiko,
Amina.
ukipeleka mbuzi walimu, ukipeleka mbuzi kilema,
Amina.
Mungu anamkataa.
Amina.
Hilo matambiko yako ni mashetani vinamkataa.
Amina.
Ukipeleka pombe iliyo chacha, mashetani vinakataa.
Amina.
Nasema wana tulikoenda sasa hivi mnatafuta mbuzi wazuri msafiri nao.
Amina.
Mtoleeni Mungu zaka.
Amina.
Zaka nyeusi.
Amina.
Na watu wamekaa kanisa
Amina.
na vitu yake yote vitakuwa vyeusi.
Amina.
Maana yake vitakuwa na laana.
Amina.
Umelaaniwa.
Amina.
Macho mkavu.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makwaya yote piga makofi mazito mazito.
Umoja wa wanawake wa Mzee wa Yesu. Umoja wa wanawake wa Mzee wa Yesu inamaanisha makanisa yaliyopo chini ya Mzee wa Yesu. Nukta. Mwanamke wa Mzee wa Yesu ni kanisa la kweli la Mungu. Nukta. Katika Biblia yote, mwanamke wa kupendeza ni mfano wa kanisa la Mungu. Nukta mkato. Yeremia anasema binti Sayuni, ndani ya mabano kanisa, aliye mzuri, mkato, mwororo, nukta mkato. Paulo anafananisha kanisa na bikira safi, mkato, aletwaye kwa Kristo katika ndoa, nukta mkato. Kanisa la Mzee wa Yesu linaitwa bikira safi au mwanamke bikira, nukta. Fungua semi.
Na Yohana mkwewe Kuza mkato, wakili wake Herodi na Susana mkato, na wengine wengi mkato, waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao nukta. Fungua semi nukta, funga semi. Hawa wanawake waliokuwa wamepokea uponyaji na kusaidiwa kipekee na Yesu walimheshimu kwa kuchangia kwa uaminifu ili kumtegemeza Yesu na huduma yake nukta. Wanawake walisapoti huduma ya Yesu isonge mbele iwafikie watu wengi nukta mkato. Umoja wa wanawake wa mzee wa Yesu watajipanga juu ya vocha na juu ya kuchochea ufunuo mpya wa Yesu wa mkombo mkato katika mwezi mna wiki 4 ndani ya mabano 4 tuna dayosisi 4 nukta. Amina.
Amina.
Kila kanisa tunatakiwa tufufue umoja wa kina mama
Amina.
waliomtumikia Yesu.
Amina.
Kama tunataka tumalize uchawi,
Amina.
tutengeneze Mama Mariamu wa Mama Mariamu
Amina.
wanaopambana na maovu.
Amina.
Hakuna mtu anayetaka umalaya.
Amina.
Ni shida,
Amina.
ni kurogwa.
Amina.
Hakuna mtu anayetaka ujambazi,
Amina.
ni kurogwa.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Yesu ametupa kibali cha kutoa neno la ufunuo,
Oh yes.
kwamba kila andiko
Oh yes.
kuna ufunuo wake.
Amina.
Ndio maana
Amina.
Jumaa hatukuhubiri kwa sababu mtandao ulikuwa chini.
Amina.
Ni swala la kujiuliza.
Amina.
Unakuja kujiuliza.
Amina.
Ukisoma andiko, hilo andiko moja, unaweza kukuta hapo maneno 2000.
Amina. Amina. Amina.
Maneno 2000.
Amina.
Nitakuuliza,
Amina.
wakati kuzaliwa kwa Kristo,
Oh yes.
amezaliwa Bethlehemu Yudea.
Amina.
Usiku ule
Amina.
wachungaji walimwendea,
Amina.
na saa haikupita,
Amina.
wamamajusi nao walijitokeza.
Amina.
Na wachungaji
Amina.
walikuwa wakina nani?
Amina.
Ndio wa kwanza kushuhudia Kristo amezaliwa.
Amina.
Na wakati walipotoka
Amina.
walienda wapi?
Amina.
Na wamama majusi wote.
Amina.
Na kwa nini alienda kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe?
Amina.
Mule ndani ya zizi la ng'ombe mlikuwa nini?
Amina.
Na wakati huo alipozaliwa,
Amina.
walimuogesha,
Amina.
walimkata kitovu,
Amina.
na aliyemsaidia pale ni nani?
Amina.
Unaposoma andiko unatakiwa kujitafakari.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Haya ndiyo Mungu ameleta kwako.
Amina.
Tuanze kuilitafuna andiko.
Amina.
Kwa nini ili zizi la ng'ombe lilikuwa zizi gani?
Amina.
Na ndani ya zizi mlikuwa nini?
Amina.
Na pale ambapo walipomlaza pale ya ng'ombe kulikuwa ni kitu gani?
Amina.
Useme tu kukurupuka yeye, hapana.
Amina.
Tunataka tulijue neno.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Na wa ng'ombe ni wakina nani?
Amina.
Na kama ni zizi la ng'ombe,
Amina.
mbona alikaa hapo siku nyingi?
Amina.
Mpaka Herode alipotoa amri ya sema, Mwende mkaoe watoto wa Bethlehemu.
Amina.
Ndipo akatimuka akaanza kukimbia.
Amina.
Nani alipopafanya usafi pale sasa?
Amina.
Ni tafakari bwana.
Amina.
Ni ng'ombe hawa
Amina.
au ni ng'ombe wa design nyingine?
Amina baba mzee wa Yesu.
Mimi sipo huko.
Amina.
Mimi nipo umoja wa wanawake.
Amina.
Hakuna siku hata moja.
Amina.
Kila wiki natakiwa nifunge.
Amina.
Nisipofunga sipewe ule mafunuo ya maandiko.
Amina. Amina baba mzee wa Yesu.
Ninapofunga ndipo yanapokuja.
Amina baba mzee wa Yesu.
Wewe Mungu. Ndio maana tumegawa madayosisi.
Amina.
Dayosisi fulani itachukua kanda fulani.
Amina.
Dayosisi fulani itachukua wanawake tu.
Amina.
Juu ya kuhudumia huduma yangu.
Amina baba mzee wa Yesu.
Kama naongea hivi, kuna watu wametuma vote.
Amina. Amina.
Ndio wanahubiri.
Amina.
Mwili unahitaji kula.
Amina.
Mwili unahitaji uoge.
Amina.
Mwili unahitaji uwe vizuri.
Amina baba mzee wa Yesu.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Makanisa yote piga makofi mazito.
Sasa kama tupo na wakina mama hawabebi huduma ya Yesu,
Amina. Amina.
Mungu hawezi kuwabariki.
Amina.
Tunaanza wiki ya kwanza ni wakina mama.
Amina.
Tuendelee.
Namba 1, wiki ya kwanza nukta 2. Dayosisi ya Kagera itasimamia sadaka ya ufunuo mpya. Wanawake wote wa dayosisi tuchangie na wote wa kanda ya Ziwa nukta. Msimamizi ni Selemani Priest Parish nukta. Namba 2, wiki
Tuendelee.
Namba 2, wiki ya pili nukta 2. Dayosisi ya Mbeya mkato, wanawake wote wa kanda ya juu kusini wachangie wiki yao mkato juu ya kusapoti ufunuo mpya na vocha ya wiki nukta. Msimamizi ni Edgar Amon na Mama Kapinga nukta. Amina. Namba 3, wiki ya 3 nukta 2. Dayosisi ya Dodoma mkato, wanawake wote wa kanda ya kati mkato, Arusha na Kilimanjaro mkato, wachangie injili ya ufunuo mpya na kusapoti mafungo ya mzee wa Yesu ya kila wiki juu apate ufunuo zaidi nukta. Namba 4, wiki ya 4 nukta 2. Dayosisi ya Pwani yote wachangie juu ya kuchochea ufunuo mpya namna ya kumsapoti mzee wa Yesu apate chakula wakati wa mafungo ya kila wiki anapotafuta ufunuo mpya nukta. Msimamizi ni mama mteule mkato, tena ni mama mteule atakayefuatilia kila diocese imesapoti wiki yake nukta. Amina.
Amina.
Mfano wiki hii
Amina.
nitaka tu kuona sina vote. Na mshukuru Diako Mkasa
Amina.
na Paulo Stambo.
Amina.
Ndio walinitumia hapo vocha.
Amina.
Nikapata vocha yani.
Amina.
Ndio nimeweka bilioni.
Amina.
Sasa kama tutakuwa na umoja wa kina mama,
Amina.
utajua na kuchochea huduma wangu.
Amina.
Maana kuna diocese na kanda.
Amina. Amina.
Tunateuliwa mtu mmoja. Kanda ya Ziwa.
Amina.
Yote Napeleka kwa dayosisi ya Kagera.
Amina.
Nayo inatuma timu zake zote.
Amina.
Dayosisi ya Mbeya na kanda yote ya Mbeya, kanda yote ya vijijini, Ruvuma, Iringa, kanda ya Dodoma, kanda ya kati.
Amina.
Na kanda ya Dar es Salaam. Hapo nitamhudumia kwa sababu kuna watu ninahudumia mchana.
Amina.
Wanaopiga simu, wanaouliza.
Amina. Amina.
Sasa nitatoa wapi?
Amina.
Na mimi kazi zangu ni kuombea watu.
Amina.
Sina shamba.
Amina.
Sina kampuni.
Amina.
Sina kitu chochote.
Amina.
Sasa nikisema niende shamba,
Amina.
nitakosa kusikia sauti yangu.
Amina baba mzee wa Yesu.
Nikisema nikafanya biashara,
Amina.
mwaka mzima hapo utanisikia.
Amina baba mzee wa Yesu.
Sitashughulika na mimi na biashara kama ni kwenda kuuza viatu,
Amina.
kwa sababu sikuhudumia
Amina. Amina.
ipasavyo. Ndio maana tukateua
Amina.
ya umoja wa wanawake wa mzee wa Yesu, manake kanisa,
Amina.
kuhakikishia sema wiki hii ni dayosisi fulani, wiki hii ni dayosisi fulani, wiki hii ni dayosisi fulani.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Amina. Wakina mama makanisa yote piga makofi mazuri.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Hakuna linaloshindikana.
Amina.
Siku moja Yesu aliingia Yeriko,
Oh yes.
akafika chini ya mti.
Amina.
Alipofika chini ya mti,
Amina.
angalia juu,
Amina.
naona mtu,
Amina.
namuita Zakayo,
Amina.
shuka.
Amina.
Kwa nini Zakayo alipanda juu ya mkuyu?
Amina.
Na kwa nini Zakayo aliitwa ni mtu mfupi wa kimo?
Amina.
Na wakati Yesu alipofika,
Amina.
Zakayo akawa mrefu kuliko Yesu.
Amina.
Ilibidi Yesu amshushe.
Amina.
Na Yesu Mafarisayo wakawa wananung'unika.
Amina.
Huu mkuyu ulikuwa nini?
Amina.
Na Zakayo ni nani?
Amina.
Ule Zakayo ni nani?
Amina.
Ameitwa kwamba ni mfupi wakati hajakutana na Yesu.
Amina.
Lakini wakati anashushwa na Yesu,
Oh yes.
hakika tena mfupi.
Amina.
Yesu anaanza kumsema huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Amina.
Wakati Wafarisayo walipokuwa wananung'unika,
Amina.
kwa nini anaingia kwa mtu mtenda dhambi?
Amina.
Na Yesu anamwambia Zakayo, shuka.
Amina.
Leo wokovu unaingia nyumbani kwako.
Amina.
Saa hiyo hiyo Yesu Zakayo akamkaribisha Yesu nyumbani kwake.
Amina.
Na ule umati uliokuwa na Yesu ni watu wake.
Amina.
Na ile nyumba ya Zakayo ilikuwa chini ya mkuyu.
Amina.
Haya yote inaita mafunuo.
Amina.
Kipindi hiki sio kusomewa
Amina.
pata kamoja badala ya kwingine.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Wakati Elia amekimbia Yezebeli,
Amina.
alienda kujificha kwenye pango,
Amina.
akafichana.
Amina.
Kunguru akaja,
Amina.
akaleta Mtungi wa maji, akaleta na mkate.
Amina. Amina.
Eliya amelala.
Amina.
Kisha kunguru akamwamsha.
Amina.
Akamwambia Eliya, amka.
Amina. Amina.
Kula.
Amina.
Kunywa.
Amina.
Safari yako ni ndefu.
Amina.
Huyu kunguru alikuwa ni nani?
Amina.
Mpaka abebe mtungi.
Amina.
Mtungi mzito hivi.
Amina.
Na huo mtungi Yesu alikutana nao na mwanamke wa Samaria.
Amina.
Huyu amebeba mtungi.
Amina.
Na hapa tu kunguru anamletea mtungi.
Amina.
Na mkate.
Amina.
Tukate hapo bwana.
Amina.
Hayo yote wana anahitaji mafunuo.
Amina.
Tunajua.
Amina.
Msikubali kusomewa Biblia kama gazeti la udaku.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Tunataka point hadi point.
Amina.
Point hadi point.
Amina.
Amen.
Makanisa yote piga makofi mazuri kwa Baba mzee wa Yesu.
Kitabu hiki kitamu sana jamani.
Amina.
Siku moja Yesu anaalikwa kwa Mfarisayo.
Oh yes.
Ndio akamdharau.
Amina.
Mtu akiingia kwake.
Amina.
Masende.
Amina.
Vumbi, miguu yako yote vumbi.
Amina.
Na desturi ya Wayahudi.
Amina.
Unapoingia ni lazima kuwekea maji ya kuitawaza.
Amina.
Kama vile ndugu zetu Waislamu wanavyofanya kuingia msikitini.
Amina.
Lakini wakumwekea maji ya kumtawaza.
Amina.
Muingie. Kulitoka mwanamke mmoja malaya.
Amina.
Malaya.
Amina.
Aule mwanamke.
Amina.
Machozi yake yakaanza kutiririka kwenye miguu ya Yesu.
Amina.
Yakalowanisha miguu ya Yesu.
Amina.
Akachukua nywele yake kama taulo.
Amina.
Akaipangusa.
Amina.
Simoni Mfarisayo.
Amina.
Ndani ya moyo wake.
Amina.
Anasema, huyu jamaa angemjua huyu mwanamke.
Amina. Amina.
Kwamba ni malaya.
Amina.
Pia angemuita amsaidie.
Amina.
Yesu ndani ya nafsi ya Simoni.
Amina.
Akamwita Simoni.
Amina.
Nimeingia nyumbani huko.
Amina.
Hakunipa maji ya kutawa.
Amina.
Nimeingia ndani ya nyumba hii.
Amina.
Hakunipa taulo la kunipangusa.
Amina.
Unamwona huyo mwanamke.
Amina.
Yeye ni mtenda dhambi.
Amina.
Ametoka kule bahari.
Amina.
Kuja kutawaza miguu yangu.
Amina.
Na dhambi yako nisamehewa.
Amina.
Ziboroboro hapo hatupo.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Nywele ya mwanamke iliyopangusa miguu ya Yesu ni nini?
Amina.
Na machozi, tukimuita mwanamke hapo aliye, machozi yanaweza yakatawaza miguu ya mtu.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Amen.
Amina.
Nilijua ni neno ambalo Yesu ameleta kwetu.
Amina.
Ni kubadilisha ulimwengu uliopotoka.
Amina.
Kurejesha kanisa la Mungu liwe imara.
Amina.
Kanisa la Mungu liwe na msimamo.
Amina.
Wote walioingilia dirishani watatoka.
Amina.
Neno la Mungu litakuwa na nguvu sana.
Amina.
Neno la Mungu litakuwa na nguvu sana.
Amina.
Hakuna hata mpinzani atakaye.